Nawe ni mwananchi kindaki ndaki.
Mwananchi kindakindaki.
Umeonaje mpira Simba leo?
Mpira wa Simba wa kawaida. Kwa kikosi chao jinsi walivyokibrandi na mpira waliocheza Ni vitu viwili tofauti.
Ndio kwamba makelele mengi. Kwa nini unadhani na inatokea Simba?
Yaani tatizo lipo kwenye nchi ni kwamba sisi tunawatengenezea wachezaji kiki kubwa kuliko uwezo waliokuwa nao.
Kama mchezaji gani ambaye kasajiliwa kikubwa?
Wachezaji wa Simba wengi wa kawaida. Yaani nikimtoa katika sababu katika usajili waliofanya Simba, labda Shemaloni. Shemaloni japo anafanya makosa ya leo, lakini Shemaloni ni mchezaji aliyetimia. Na Simba kama anapita, umeona ni mchezaji. Leo wabaki wote wakina Miquissone, wakina wote wazee.
Onana unamzungumziaje?
Lakini hamna mchezaji, yaani zile ni tension kwa watengeneza, lakini ni wachezaji wa kawaida sana. Umeona, huwezi kulinganisha na wachezaji kama wa Yanga.
Bwana.
Yanga tuna watu baba.
Kama Miquissone nani Max pale.
Baba, Yanga tuna balaa. Mimi nakwambia ukweli, utaona msimu huu kuna maajabu makubwa sana yatatokea Yanga.
Kwa pale ushindi wa Simba haukutishi kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Ushindi wa Simba na Mtibwa hauwezi kumshinda, yani kumtisha mwananchi. Mtibwa ni timu bado, ni timu ya kawaida, ni timu ya zamani lakini ya kawaida, ya kiwango cha kati. Sisi wananchi moto wetu tumeuona, tumecheza nao juzi.
Wafunga lakini.
Mipango, si unajua soka letu lina mipango, kwa kimipango ni, lakini shughuli ilikuwa imeisha. Shughuli ilikuwa imeisha.
Lakini Miquissone leo katoa assist, umeona assist ya Miquissone?
Miquissone kwa game ya leo lazima awake, kwa ajili game ile pale leo iko juu, game iko chini. Umeona? Miquissone kwa kiwango chake kile sio hichi. Miquissone kashuka, ni kaja jina. Umeona? Sio yeye Miquissone tumemzoea.
Kanenepa wanamwambia.
Kanenepa, mashavu hayo, kukimbia hawezi. Lakini kwa ajili wanamtengenezea kiki, lazima perform.
Ngoma je katikati pale?
Ndio nakwambia baba, wachezaji wengi wa mchongo, wachezaji wa watu wale wanaletwa. Wakishaletwa lazima upromotiwe, uonekane mtu.
Kwa umeonaje leo Ngoma?
Injinia alichokifanya msimu huu, nakwambia baba, utakuja kuliona balaa.
Cheza.
Tutakuja kuonana katika mabingwa hapo.
Umeonaje Ngoma leo?
Tutakuja kuona wale wale. Ngoma ni mchezaji, lakini huwezi kumkompea na wachezaji wakubwa kama wa Yanga. Umeona? Yanga tuna watu. Yanga tuna watu.
Ali Salim alikuwa penalti 3 lakini leo karuhusu goli 2.
Baba, ndio maana nakwambiaje, mipango katika nchi yetu ndio inayofanya timu zinakwenda vile. Alisema zile penalty zote za daka zilikuwa ni nje, yani alikuwa anadaka marefa wote washapewa maelekezo.
Anawahi kutoka.
Umeona? Penalty zote tatu alizocheza mpaka ile ya kwanza kabisa aliyopiga nani?
Ya kwanza alipiga Mzamiru.
Ya kwetu ya kwanza alipiga nani?
Ya kwanza alipiga ya Yanga.
Ya Yanga ya kwanza alipiga nani? Aziz Ki, Stefano.
Aziz.
Ile alifuata lakini ilipigwa mua. Alifuata afu akatoka. Yaani staili yake huwa anatoka anachezea nje ya mstari. Yaani kitaratibu za mchezo zile ni foul, yaani inabidi iwekwe pale ianze tena upya irudiwe. Lakini kwa ajili maelekezo yashatoka.
Unaona bwana kiwango cha Ali Salim sasa alibahatisha maana.
Alisalimu kabahatisha. Ni golikipa wa kawaida, Alisalimu hawezi kumzidi hata Abdultalib Msheli. Nakupa wewe labda aliyochukua.
Msheli huyu Msheli
Msheli huyu mtoto anajua, sema ndio Yesu anajua. Yanga Diarra ni mtu mmoja hatari sana. Lakini ukimtoa Diarra, mtoto Msheli anajua. Hawezi, yani Alisalimu hawezi kufuata kile kiwango.
Kwa bwana Ali Salim tukimchukua tukimweka Yanga pale.
Hawezi kupata namba. Wewe Msheli yenyewe anakaa benchi, hawezi kupata namba Alisalimu pale. Nakwambia chukua hiyo mwanangu.
Kweli? Kwa bwana ushindi wa Simba huu unaonaje kwenye mbio za ubingwa? Au hakutishi mwananchi?
Yaani kwenye mbio za ubingwa kuna wewe mwenyewe unajua kila mwaka hii misimu yote mfululizo kuna muda kila mtu anakuja kwenye namba yake. Sasa hizo wameanza, lakini mwisho kila mtu atakuja kwenye namba yake asilia, namba yake asilia. Andika na Simba namba 2. Bingwa nani?
Azam kaanza na kishindo naye.
Kaanza na kishindo, lakini timu yake sio ya kushindana na Yanga. Umeona? Simba namba 2, Yanga na ndio bingwa msimu huu. Nakwambia basi. Yanga msimu huu ndio bingwa.
Uogopi goli 4 zimeingia.
Goli 4 zimeingia sawa, kacheza na nani?
Timu ndogo.
Kacheza na timu ndogo. Wewe si moto wetu tuliuonyesha, aliuona. Yeye mwenyewe muda wote yuko nyuma, uwanja umeinama.
Kweli.
Uwanja umeinama blaza.
Piga sana pasi.
Kuanzia dakika 25 mpaka dakika 90 uwanja umeinama. Simba anautafuta kwa tochi. Mipango tu.
Hebu zungumzie Yanga ya Gamondi.
Yanga ya Gamondi inafanya makubwa sana. Itafanya makubwa. Yaani kuanzia kwenye ligi kuu mpaka kwenye klabu bingwa.
Lakini haina mshambuliaji pale kati.
Sio Yanga haina mshambuliaji, Yanga ina washambuliaji. Injinia kafanya usajili wa kitaalamu, sio usajili wa kikiki, yani wa kukurupuka.
Wanasema Kone Kone atoshi kabisa na Mzize.
Baza zile sajili zilizofanyika zimefuata utaratibu, hawajakurupuka Yanga. Kone Kone mtu tuna MVP pale wa nani wa the Coast, umeona wote watu, lakini bado hawajaingia kwenye kupewa nafasi. Umeona Kone Kone kacheza dakika ngapi? Kaanzisha kacheza dakika ngapi Kone Kone?
Lakini wanasema Kone Kone amshawishi mwalimu.
Ana muda gani?
Za ndani wanasema.
Kone Kone mchezaji ni mzuri na wewe utamuona. Game ijayo nakwambia ataanzishwa.
Ukipewa ushauri Yanga wasajili mchezaji au waachane na mambo, utashauri nini?
Mimi usajili, yani ushauri wangu kwa Yanga sio waachane na mchezaji. Yaani wao waboreshe. Wawape nafasi watu ambao hawajawapa nafasi kwa muda mrefu. Umeona kama Kone Kone hajapewa nafasi muda dakika nyingi, Kone Kone kacheza dakika chache. Yaani washambuliaji wetu wengi ambao tumewasajili wapi hawajacheza dakika zaidi ya 30. Umeona?
Kabla sifika hapa nilipokea message kutoka kwa jamaa mmoja hivi yupo kwenye kitengo cha hamasa cha Simba. Wanasema kwamba Msuva wiki ijayo kuanzia Jumatatu anaweza katambulishwa Simba Sports Club. Kwamba hili la Msuva na Simba linaelekea pazuri. Unaonaje usajili wa Msuva kwa kwenda Simba?
Msuva kwenda Simba? Hizo ni propaganda. Msuva ni mwananchi. Yaani mwananchi kutoka moyoni, lakini kama atakwenda huko alipokwenda akafeli, Msuva akirudi anarudi Yanga.
Kwa maana Msuva akienda Simba lazima atafeli.
Atafeli. Huko alipo wenyewe sio sasa hivi alivyo. Ila akitaka kurudi awe katika kama aliyotoka, lazima arudi Yanga, tumpaishe, arudi kwenye kiwango chake, atauzika tena Msuva mtu.
Hebu tumalize, unaonaje Simba ya Robertinho? Unaionaje kwa ulivyoiangalia ni Simba ya Robertinho tokea msimu huu uanze?
Simba ya Robertinho ni Simba yenye majina mengi sana. Yaani ukitajia majina unaweza ukisingia uwanjani. Umeona? Lakini hiyo Simba haina chochote, haina maajabu. Yaani kama Simba alokatwa miguu.
Asha.
Hamna kitu baba. Shughuli hamna mule.
Lakini walikufunga Tanga, shida ndio hiyo.
Wamenifunga. Wamenifunga lakini dakika 90 zimeonekana. Umeona? Yaliyofuata ni mambo mengine. Penalti sio, yaani penalti ni matokeo ambayo nani hawezi kupata.
Baleke anataka kiatu msimu huu. Baleke.
Hata akaroge. Mwenye kiatu yupo.
Nani mwenye kiatu?
Baba mwenye kiatu yupo.
Mayele hayupo.
Sio Mayele, tuna mtu pale anaitwa Kone Kone, utakuja kumuona mechi ijayo. Shughuli yake.
Kocha anasema hamuelewi Kone Kone.
Utamwona balaa lake.
Musonda vipi je?
Msonda mtu. Tuna Msonda pale. Umeona? Msonda bado mtu mzuri ambaye tumempa, yaani tumempa kama ulisi wa nani aliondoka Mayele. Fiston Mayele.
Hebu pande utabiri wako kuanzia namba 1 mpaka namba 4 msimu.
Nakupa hiyo na ndio itakavyokuwa.
Nitakutafuta. Twende.
Namba 1 Young Africans.
Acha bwana. 2 Simba.
Mbili mwenye namba yake. Simba lokota miguu.
3
Namba 3 kama kawaida anarudi, sasa hivi anarudi Azam.
Afu 4 Singida.
Nne yule yule Singida Big Stars.